Ni katika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyangoto. Mtazamaji wa Star Region, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa. Na leo tuko hapa katika mtaa wa Nyangoto, kanisa la Waadventista wa Sabato. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Kumbuka na vipengele vitatu muhimu kabisa kwa siku ya leo, vyote vitaruka kutoka hapa, tukianzia na historia ya kanisa, tukifuatiwa na huduma kuu ambapo tutakuwa kwa uzuri kabisa hapa baadaye tukimalizia na uimbaji na kipaji ambapo tutakuwa na kwa ipi. Endelea kubaki nasi, kumbuka naye kuletea matangazo haya anaitwa Yona Benjamin. Endelea kubarikiwa na matangazo haya, asante.
Kifungo chake yule shetani, watu wa Mungu wakiwa wamechukuliwa. Kisha nikaona dunia ikiwa ukiwa, sikuona watu wanyama wote wamehamishwa. Hiki ndicho kifungo chake yule shetani, watu wa Mungu wakiwa wamechukuliwa. Naye atayaona matokeo ya uasi, laiti atasema ningekwisha kutubu. Naye atayaona matokeo ya uasi, laiti atasema ningekwisha kutubu. Lakini atakuwa amechelewa, amechelewa ajabu. Lakini atakuwa amechelewa, amechelewa ajabu. Naye atayaona matokeo ya uasi, laiti atasema ningekwisha kutubu. Naye atayaona matokeo ya uasi, laiti atasema ningekwisha kutubu. Lakini atakuwa amechelewa, amechelewa ajabu. Lakini atakuwa amechelewa, amechelewa ajabu. Muda huo watu wa Mungu wakiwa mbinguni, wakiimba nyimbo za shangwe kumtukuza Mungu. Ndio wale waliojikana nafsi zao na kumfuata yule mwana-kondoo. Muda huo watu wa Mungu wakiwa mbinguni, wakiimba nyimbo za shangwe kumtukuza Mungu. Ndio wale waliojikana nafsi zao na kumfuata yule mwana-kondoo. Naye atayaona matokeo ya uasi, laiti atasema ningekwisha kutubu. Naye atayaona matokeo ya uasi,
Kwa majina naitwa Musa Kilindo.
Hebu tueleze sasa, leo hapa naona kuna umati wa watu wengi sana. Pengine kuna nini hasa?
Tunalo tukio maalum la uwekaji wakfu DVD namba 5 ya Amani Kwaya, ambapo kupitia DVD ya Amani Kwaya tunatarajia kukusanya fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo la zahanati.
Pengine sasa mara baada ya ukiachilia mbali zahanati, kuna nini kingine ambacho kimewakusanyisha hapa tofauti na uwekwaji wakfu wa kwaya?
Kikubwa zaidi ni hicho. Tumealika kwaya mbalimbali na wageni mbalimbali kwa ajili kuja kutuwezesha kuchangia michango yao, ambapo kupitia hiyo michango watajitolea DVD ya Amani Kwaya, lakini pia hiyo michango itatusaidia kukamilisha ujenzi wa jengo la zahanati kwa ajili ya matibabu ya watu.
Hiyo DVD inaenda kujulikana kwa jina gani?
Inajulikana kwa jina la Wimbo Mpya.
Ni takriban ya nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 10.
Nyimbo 10.
Yes.
Ambao inabeba album kabisa, jina la album ni Wimbo Mpya.
Wimbo Mpya. Yes.
Pengine tunaweza kwenda kuangalia hiyo zahanati ambayo mnatarajia fedha mtakaopata hapa mwende mkafanye marekebisho pale.
Yes, tunaweza kwenda kuliangalia jengo la zahanati.
Haya mtazamaji, twende tukatazame hiyo zahanati ambayo wanaenda kuirekebisha, baadaye tutaingia katika kipengele kingine. Asante.
Hili ndo jengo letu la zahanati kama nilivyoambia awali, ambalo kupitia michango ya leo ya DVD namba 5 Amani Kwaya tunatarajia kulikamilisha. Kama unavyoona tumeshapiga bati na frame tumeshaweka, kwa hiyo tunahitaji kufanya finishing kwa maana ya kwamba kupiga lipu, vigae na vitu vingine kama vinavyohitajika kwenye jengo.
Pengine sasa hii ni michango ya watu binafsi au ni kanisa?
Ni michango ya washiriki wa kanisa ndio imefikisha kujenga hili jengo.
Ambapo ime kwa makisio tu ni takriban kama shilingi ngapi kwa sasa hivi ilivyofikia?
Naweza nisiwe na takwimu halisi ya labda mkuu wa majengo anaweza kuwa na takwimu halisi.
Na au bado haja nani?
Hilo kilikuwa ni kibao cha jiwe la msingi ambalo kiliwekwa na mwenyekiti wetu wa Union, Pastor Godwin Likundayo.
Nani alizindua? Okay. Sawa sawa. Haya mtazamaji, kama unavyotazama hili ndilo jengo ambao ndo limekusanyisha leo watu hapa kwenye uzinduzi ama uwekaji wakfu wa album, ambapo na nilikuwa na katibu wa kwaya hii ambayo imetukusanyisha hapa hivi. Ndio kubarikiwa na matangazo haya.
Yesu asifiwe. Punga mkono kama una furaha. Bwana akubariki sana na karibu sana katika ibada hii takatifu kubwa kabisa miongoni mwa ibada ambazo zinaweka historia. Lakini kwa sababu tumekuja hapa kwa makusudi maalum katika ibada hii takatifu kuweka wakfu albamu muhimu sana kwa ajili ya kazi ya Bwana, nipende kwa namna pekee sasa kutoa nafasi kwa kwaya teule ya Amani International Choir waweze kuingia. Tukio muhimu kabisa na linawahusu. Sasa wanaingia ili tuketishe mkutano kwa zoezi ambalo limetuleta. Karibu sana IMC.
Upande wangu wimbo wetu unasema sitaogopa ama gongo. Gongo lake na Bwana na fimbo yake vikinifariji, sitaogopa hata siku moja, maana yuko pamoja nami. Na kama kwaya ya Amani ingeogopa leo hii tukio hili muhimu lisingetokea. Atukuzwe Mungu wa mbinguni.
Fadhili zako zaniandama, sitaogopa, sitaogopa mambo yajayo. Kwa kuwa Bwana yuko pamoja nami, sitaogopa mambo yajayo. Sitaogopa
Shikeni nafasi zenu za kuketi taratibu kabisa, washiriki narudi vijana. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Mbarikiwe sana. Walioko mbele yenu ni kwaya ya Amani ambao siku ya leo wako hapa, au wote tumekuja hapa kwa ajili ya tukio muhimu ambalo ni uzinduzi wa album namba 5 ya kwaya ya Amani. Wangapi wanatambua ya kwamba siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa album namba 5 ya kwaya ya Amani? Pungeni mkono kama unatambua hilo. Mbarikiwe sana. Karibuni sana katika tukio la siku ya leo la uzinduzi wa albamu namba 5 kwaya ya Amani kanisani Nyangoto. Karibuni sana.
Tumealika wageni wengi sana, lakini zaidi ya hapo tunavyo vyombo vya habari. Tunao Star TV wako hapa live kabisa kurusha tukio hili katika televisheni yao. Kwa hiyo unapokuwa hapo unajiweka sawa sawa ili uje uonekane kwenye nini jamani? Mbarikiwe, kumbe mnajua.
Kabla ya yote, kwaya ya Amani watatuletea wimbo mmoja. Baada ya hapo watachukua nafasi zao na tutamkaribisha msemaji mkuu kwa ajili ya kwaya ya Amani.
Haya, Mungu kwanza, mtazamaji wa Star Religion, tumerejea tena. Tulikuwa na historia ya kanisa. Kipengele kilichofuata sasa hivi ni kipengele cha huduma kuu, na huduma kuu kwa siku ya leo anaenda kutuongoza ni Mchungaji anaitwa Wina Magila na somo lake linajulikana kwa jina la Moyo wa Kweli. Sasa na waache hapa na kwaya hii ya Ihebo kutoka Ukerewe, Wakerewe wenzangu wa mtazamaji, wanakuja na wimbo unaosema kilichobarikiwa na kilichobakia. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Kumbuka tupo kanisa la Nyangoto, mtaa wa Kilibo. Jina langu ni Yona Benjamin, asante na kumbuka hii ni Star Religion.
Siku Yesu akija kuokoa wateule wake, tutamwona Bwana Yesu akishuka pole pole, kila jicho litamwona Bwana Yesu kwa Kila jicho litamwona Bwana Yesu kwa furaha. Siku hiyo tutaimba haleluya, usifiwe, tutaruka ruka kama ndama kwa furaha. Siku hiyo tutaimba haleluya, usifiwe, tutaruka ruka kama ndama kwa furaha. Siku hiyo tutaimba haleluya, usifiwe, tutaruka ruka kama ndama kwa furaha.
Hubiri langu leo na dakika 5 tu, alafu tunataka sasa hela. Kitaka hubiri la kuwabatiza utanialika siku nyingine. Nialike majuma mangapi? Sasa leo siku mbili tu hizi nitawabatiza. Baada ya dakika 5 tunamaliza uinjilisti kwa njia ya zahanati. Tunamaliza uinjilisti kwa njia ya zahanati. Tunataka tuiteke Nyamongo. Wagonjwa wote wahamie hapo. Yaani leo tuna zahanati, tunataka ndani ya mwaka kiwe kituo cha afya. Maana hakuna mahala salama kama kwenye kituo cha Waadventista wa Sabato. Hapo ndio mahala salama. Watu watakuja, watahudumiwa, kisha wataambiwa Yesu anakuja tena. Jamani, Yesu anakuja tena. Hiyo zahanati. Sasa milioni 60 ni kitu gani? Moyo wa kweli. Hebu mwambie jirani yako, mwambie moyo wa kweli. Mwambie moyo wa kweli. Muulize unaufahamu? Moyo wa kweli si korosho. Kuna watu wana korosho humu. Lakini wale wamchao Bwana, wale wanaomtumaini Bwana watakuwa na mioyo ya kweli, watakuwa na moyo wa kweli. Na moyo wa kweli ni moyo ambao siku zote umenyenyekezwa na damu ya Yesu Kristo. Huo ndio moyo wa kweli. Moyo ambao hauhusudu mabaya, moyo ambao unatia shime, moyo ambao uko tayari kutumika kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Moyo wa kweli. Katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 10. Mbona wengine hamfungui Biblia? Mnanicheki tu. Mfungue simu sasa. Na tukaribie wenye moyo wa nini? Wa kweli. Kanisa tuko pamoja. Kama tumefika hapo tuseme amina. Tuseme amina. Sikiliza. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa nini? Wa imani. Hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri namna gani? Na hiyo ndiyo ambayo wale wenye mioyo ya kweli dhamiri zao ni njema kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wenye mioyo ya kweli ni wale ambao hata kazi inapotangazwa, hata kazi inapoletwa, Wenye mioyo ya kweli wako tayari kujitoa kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa sijui kama moyo wako ni wa kweli, sijui, na ninaamini ya kwamba kwa kuwepo katika ibada hii ya leo, moyo wako ni wa kweli. Maana tumekuja kumtumikia Mungu kwa njia ya utume, na utume sio mahubiri. Hospitali ni utume tosha kwa ajili ya kuandaa watu kukutana na Yesu anapokuja tena. Lakini kazi hii inaweza ikafanywa tu na wale ambao wana moyo wa nini? Moyo wa kweli, moyo usio na hila. Ni wale tu wenye dhamiri njema na kazi ya Bwana. Hao ndio wenye moyo wa kweli na ndio ambao Kristo anawaita katika Sabato ya leo kukamilisha kazi yake kwa njia ya hospitali. Napenda nikwambie, uinjilisti wa hospitali ni uinjilisti wa Yesu Kristo. Maana ni uinjilisti kwa njia ya uponyaji. Maana ni uinjilisti kwa njia ya matendo. Maana ni uinjilisti ambao watu watatamani wakutane na Yesu uso kwa uso katika huduma za hospitali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikupe wito ya kwamba, je, moyo wako ni wa kweli? Je, dhamiri yako kwa ajili ya Kristo imekaaje? Dhamiri yangu kwa ajili ya kazi ya Bwana imekaaje? Dhamiri ya maisha yako kwa ajili ya utume imekaaje? Na kama nitakuwa kinyume na dhamiri ya Kristo na dhamiri ya utume, ina maana moyo wangu si wa kweli. Napenda nikupe wito mchana huu wa leo, wito wa pekee sana, wito ambao haijalishi unakwenda kufanya nini, na hata inawezekana utasikia sauti yangu popote pale. Napenda nikwambie, pamoja na kwamba hujajua chochote, pamoja na kwamba unalisikia tu kanisa la Waadventista, hili ndilo kanisa ambalo limejengwa katika kujitegemea na kufanya mambo yake lenyewe, likishirikisha jamii ya watu wa Mungu bila kujali wanasali au hawasali katika ibada ya Waadventista wa Sabato. Ndimo mahala moyo wa kweli unapandwa, na ninakualika kwamba popote ulipo, utakaposikia sauti, njoo katika kanisa la Waadventista. Bwana atakuonyesha moyo wa kweli ni namna gani uketi kwa ajili ya maisha yako ya milele. Mungu abariki neno hili katika jina la Yesu, amen.
Haya, mtazamaji wa Star Religion, tumerejea tena hapa. Leo tuko hapa Nyangoto na kipengele kinachoenda kuanza sasa hivi ni kipengele cha uimbaji na kipaji, na leo tuko na waimbaji wa kwaya ya Amani kutoka katika mtaa wa Kilibo, kanisa la Waadventista Sabato hapa Nyangoto. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Kumbuka ndo tunaanza tu na mahojiano. Jina langu Yona Benjamin, kaa pamoja nasi. Na bila kupoteza muda tunaanza na mwenyekiti wa kwaya hii. Mwenyekiti, unaitwa nani tafadhali?
Kwa majina mimi naitwa Melkizedek Musa Siriti.
Aha, pengine unaweza ukatueleza kwamba kwaya hii imeanza mwaka gani mpaka kufika hapa?
Kwa kumbukumbu zangu ambazo nimepokea vijiti kutoka kwa wengine na historia ya kwaya hii, ni kumbukumbu nilionayo moja, kwaya imeanza mwaka 1968.
Ikiwa takriban na waimbaji wangapi?
Ilikuwa takribani na waimbaji 17.
17. Lakini sasa mpo wangapi?
Yeah. Na mpaka sasa tumepitia vipindi vingi vingi, wamekuwa wakipanda na kushuka, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa tuko waimbaji kwa jumla ya waimbaji 62.
Aha, wewe kama mwenyekiti, najua Waadventista Sabato huwa mnachagua wenyekiti kila baada ya mwaka mmoja, na nimesikia umesema umepokezewa kijiti.
Naam. Naam.
Pengine tueleze sasa, malengo yako kwa mwaka huu ni nini?
Malengo yangu kwa mwaka huu Ni kuona kwanza kabisa kwaya inakuwa kiuimbaji kutoka kwenye stage ambayo tulikuwa mwaka jana, ili mwaka huu tuwe tuna mabadiliko makubwa. Pale watu walipotuona wakitutazama kwamba stage ambayo tunayo sasa hivi, watakapotuona wakuta tumesha panda kitu fulani pale. Cha kwanza hicho.
Kwenye Santuri Muonekano mna matoleo mangapi?
Kwenye Santuri Muonekano leo hii tulikuwa tunazindua Santuri namba 5.
Namba 5.
Naam.
Tukiachilia namba 5, tuzungumzie Santuri Muonekano zile zilizopita 4 zile. Mlipata faida, mlipata mauzo, pengine mlifanyia nini sasa katika?
Kwa kweli tunashukuru sana Mungu. Santuri zote 4 zilizopita, santuri moja tu ndio haikuleta matunda. Lakini santuri 3 zote zimeleta matunda.
Mlifanyia nini?
Albamu ya kwanza ambayo tulizindua mwaka 2015 tukiwa Dar es Salaam, na kipindi hicho nilikuwa mimi ndio mwenyekiti. Mafanikio tuliyopata, tulipata pesa taslimu shilingi milioni 22, na pesa hiyo haikuwa faida tu kwa waimbaji tu, bali waimbaji waliona ni vema wakalibariki kanisa kwa njia ya vyombo.
Wow.
Kanisa letu kwa muda mrefu alikuwa na vyombo vya sauti.
Yaani vyombo vipi?
Vyombo vya sauti na pamoja na feni, maana washiriki walikuwa wakiteseka muda mrefu kwa joto. Kwa hiyo kwaya ilinunua vyombo vya takribani shilingi milioni 17 ukijumlisha na feni hizo.
Mtazamaji, tupo na mwenyekiti wa kwaya hii ya Amani Kwaya kutoka hapa Nyangoto, yupo kwa uzuri kabisa. Hebu tueleze sasa nini changamoto ulizozipitia katika uongozi wako kwa sasa hivi?
Changamoto ambazo nisemee za mwaka huu ambazo nimekuwa nikizipata ni pale tu ni tulipo kwaya hii ilipopata hasara ya shilingi milioni 7,900,000, ambapo iliandaa tukio la kwenda kuzindua jijini Dar es Salaam, lakini kwa baadaye mwishoni karibu na maandalizi yamekamilika sasa, mwishoni karibu na tukio, kwa utaratibu wa kanisa letu, ofisi yetu ya jimbo ikawa imetuzuilia kutokana na mambo fulani yakawa yameingilia.
Ambapo ilifanywaje?
Basi kwa namna hiyo hatukuwa na namna yoyote, tukahesabu tu ni hasara. Hiyo nayo ni changamoto ambayo nilikutana nayo kubwa sana.
Tuzungumzie sasa Santuri Muonekano albamu namba 5, swala la mwisho tu.
Naam. Naam.
Mmepangilia kufanyia nini kwa kitu kidogo mtakachokipata, mlichokipata ama leo?
Kikubwa zaidi na ambayo ndio target yetu ya kwanza, pesa ambazo zitapatikana kupitia Santuri Muonekano namba 5 na ambazo hilo tukio limefanyika leo, tutalielekeza lote katika kumalizia ujenzi wa zahanati ambayo sasa iko nyuma yetu hapa. Naam.
Kumbe mtazamaji, unavyoona kwa nyuma hilo jengo ndilo ambalo limewaweka hapa waimbaji kuhakikisha kabisa kila kitu kinaenda kwa uzuri ili kukamilisha zahanati. Hii zahanati ni ya kanisa, ni ya mtaa?
Hii zahanati ni ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyangoto.
Nyangoto nyie.
Nyangoto.
Bwana wabariki. Pengine sasa hebu tueleze sasa, kwa watazamaji wanaokutazama hapo, wawasaidie nini kwenye Santuri Muonekano hiyo, wawapateje?
Watazamaji ambao wanatutazama sasa, ambacho naweza nikawaeleza na kwanza niwape rai tu kwamba Santuri Muonekano ni nzuri, ila pale tu watakapo ihitaji, kuna mawasiliano yetu ambayo tumeyaweka kwenye zile CD na watajaribu tu kututafuta. Popote atakapokuwa tutahakikisha kazi hii inamfikia.
Asante sana mwenyekiti. Pengine sasa, hebu unapendelea kukaa pose gani ukiwa umekaa kwenye kiti kabisa sasa? Hapo nilikuwa nakuhoji tu.
Nikiwa kama ofisini kwangu au nyumbani kwangu, popote nikiwa nimekaa, kwa kweli mimi huwa napendelea kukaa pozi la namna hii.
Hapo popote. Wow, mwangalie mtazamaji hapo. Mwambie Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Asante mtazamaji, hebu tupate break fupi, tukirejea nitakujuza nini kinaendelea. Asante. Mtazamaji, tunarejea tena, tupo na mwalimu wa kwaya hii. Mwalimu unaitwa nani?
Naitwa Daniel Matias.
Daniel Matias, hebu tueleze sasa, ukiwa unatunga nyimbo zako, una njozi zako unazitolea wapi za au ama idea za wimbo? Umelala au ukiwa unatembea njiani wimbo unakuja?
Okay, nikiwa natunga nyimbo, wakati mwingine natunga nyimbo nikiwa nimelala, unaota ndoto, unaona?
Wow.
Unaota ndoto za uimbaji, unakuta unatunga nyimbo kwa njia ya kuota ndoto, unaamka kitandani.
Afu. Yaani unakuwa umekalili ndoto.
Ya, unashuka, ukishuka pale hivi unaanza kuandika yale maneno ambayo umeyaota kwenye ndoto, tayari unaanza kutunga nini?
Wimbo. Lakini kitu kingine ambacho kinanisaidia kuna nini kutunga nyimbo ni pale ninapokuwa nasoma vitabu. Ninapokuwa nasoma vitabu, vitabu vinasaidia sana kutunga nyimbo. Kwa mfano kama vitabu vya Roho ya Unabii na vitabu vingine ikiwemo na Biblia. Ni viashiria vizuri ambavyo vinanifanya kutunga nyimbo.
Tukiachilia sasa na utungaji wa nyimbo, unawapataje vipi waimbaji wako mradi hizo nyimbo zilizotunga waletee? Wengine ni waajiriwa wa serikalini, wengine wajasiriamali. Unawapata vipi?
Hawa waimbaji tumewekeana muda kwamba ukifika muda fulani tuje kwa ajili ya mazoezi. Kwa mfano kwa wiki tuna mazoezi takriban siku 3. Katika hizo siku 3 wanakuwa wanakuja tunafanya mazoezi.
Okay, sasa hebu tueleze sasa unapataje changamoto kwa maana hii kwaya ni ya watu wakubwa.
Yeah.
Kuna watu wengine wazee kabisa, naona wengine wa makamo kwenye kuwafundisha pale, labda imba Bwana Yesu aliteswa, mwingine anaenda off key.
Ndio.
Alafu ni mtu mkubwa, unaona aibu hata kumwambia mama umeenda hivi. Kwako imekaaje?
Kwa hilo nashukuru sana, changamoto hizo waga zipo, lakini kwa hawa waimbaji wanajielewa. Asilimia kubwa waga tukituni wimbo wanauelewa kwa haraka zaidi.
Wewe kama mwalimu,
Ndio.
pengine kwaya hii imetoka sana nje ya mkoa na Dar es Salaam mlikuweko, Mwanza mlikuweko, kuna kutano la Gain Tanzania.
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Hebu tueleze, unafikiri kutoka pale kukua kwa kwaya ni wewe umesababisha kufika pale?
Hapana, hata juhudi za wanakwaya wenyewe zimechangia.
Aha, zimechangiaje?
Pale mwanakwaya anapokuwa anajituma kufanya mazoezi na ile bidii anayoionyesha, na yeah, of course hiyo inasaidia sana.
Katika Santuri Muonekano album namba 5 hiyo kinaitwaje?
Ndio. Wimbo mpya.
Wimbo mpya. Kwa nini wimbo mpya?
Waliita wimbo mpya kwa sababu ya kwamba huu wimbo utafaa kubeba nini? Album. Kwa hiyo ndio maana wakaita kwamba wimbo mpya.
Aha, mnaweza mkatuimbia?
Tunaweza.
Mnaweza?
Ndio.
Tunaweza.
Haya mtazamaji, twende tukaangalie wimbo mzuri kutoka kwa kwaya. Wimbo mzuri, sio kwamba wimbo mzuri ndo kichwa chao cha title ama Santuri Muonekano ya mwaka huu waliotoa. Tubarikiwe na matangazo haya. Kumbuka hii ni Star Religion. Asante.
Natamani kuimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, nitakaponyakuliwa winguni, furaha ya ajabu. Natamani kuimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, nitakaponyakuliwa winguni, furaha ya ajabu. Baraka, baraka, utukufu na heshima, shukurani waimbaji zina Mungu hata milele. Baraka, baraka, utukufu na heshima, shukurani waimbaji zina Mungu hata milele. Baraka, utukufu na heshima, shukurani waimbaji zina Mungu hata milele. Baraka, utukufu na heshima, shukurani waimbaji zina Mungu hata milele.
Mtazamaji, tumerejea tena. Natumaini umebarikiwa na huo wimbo kutoka kwaya ya Amani kutoka hapa Nyamongo. Niko na mwimbaji mdogo kuliko wote hapa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Beatrice Hussein.
Unaweza kuongeza sauti. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Beatrice Hussein.
Una miaka mingapi?
15.
Hebu tueleze sasa pengine, unapataje muda wa kufanya mazoezi ukiwa huko shule?
Kiufupi napata muda kufanya mazoezi, nakuta siku za Jumapili na Ijumaa jioni.
Kwa yenu imealikwa kwenda nje na maeneo yenu ambayo mnakaa. Wewe unapataje muda wa kutoka?
Hapana.
Kwa nini usitoke wakati uko kwenye kwaya?
Hapana, nakuta niko shule.
Uko shule. Makanisa ya Waadventista Sabato yana vyama kanisani. Kuna Adventurer, Pathfinder, kuna Ambassador, kuna YA. Kwa nini hukuenda katika vyama vile kuimba na ukaamua kujiunga kwenye kwaya kubwa ya kanisa?
Hapana, niliamua kupenda kwaya kwa sababu inaimba vizuri.
Na hapa nipo na mkongwe wa kwaya, yani wale waanzilishi wa kwaya. Maana tushazoea kuwa na wabibi wenye mvi, huyu bado. Unaitwa nani mama?
Naitwa Jeni Yusufu.
Unaweza kuongeza sauti nani?
Naitwa Jeni Yusufu.
Pengine hebu tueleze sasa, uimbaji wa zamani na sasa hivi kuna tofauti upi?
Uimbaji wa zamani tulikuwa tunaimba kwa kutumia nguvu sana.
Nguvu.
Yaani mpaka uimbe kwa nguvu kabisa.
Alafu ukijumuisha na huku ni ukuliani sasa ile nguvu.
Yaani unaimba kwa nguvu kabisa, lakini sasa hivi tunaimba taratibu kwa kurelax.
Unawasa vipi sasa wazee ambao wapo nyumbani wamestaafu, wanasema kuimba sisi tumeshachoka, lakini nyie bado mnaendelea kuimba?
Mimi nawaasa wazee waje kuimba, manake mtu akiimba hazeeki kabisa.
Hazeeki Pengine sasa wewe unapataje muda wa kuja kufanya mazoezi, labda upo kazini na nini?
Mimi napata muda mwingi wa kufanya mazoezi kwa sababu nipo nyumbani. Mimi ni mama wa nyumbani tu.
Mama wa nyumbani. Katika enzi zako sasa, ni wimbo gani ulikuwa unaupendelea kabisa kuuimba?
Enzi zangu, wimbo ambao nilikuwa naupenda, wimbo ulikuwa unasema mtu mmoja.
Hebu imba kidogo.
Mtu mmoja alikuwa katika safarini akienda Yeriko. Hivyo.
Haya. Wewe katika ukiwa umekaa nyumbani, ofisini, unapendelea pozi gani?
Mimi napendelea pozi la nne hivi.
Oh, wow. Pengine sasa hebu tueleze, wewe kabila gani?
Mimi Mjaluo.
Mjaluo. Haya, waambie watazamaji sasa kwa Kijaluo, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Hiyo ngumu.
Eh? Wewe Mjaluo kweli mama?
Ni Mjaluo lakini ambaye amebobea Ukuliani. Mungu kwanza,
Mengine baadaye.
Nyasaye mokwongo, weche moko bang'e.
Haya mtazamaji, Nyasaye Mukongo Enchikomba Mbange. Haya, tupate mapumziko mafupi, tukirejea nitakujuza nini kinaendelea. Asante sana mtazamaji, tumerejea tena hapa, bado tupo na kwaya Amani kwaya kutoka hapa Nyangoto. Tumepata fursa ya kuwa na mama mchungaji na amevalia sare ya waimbaji. Sijui ni mwimbaji sijui. Mama unaitwa nani?
Naitwa Waisiko Rugemalila. Waisiko Rugemalila.
Waisiko Rugemalila.
Yeah.
Kabila gani hicho?
Mimi ni Mkuria.
Wewe Mkuria?
Ndio.
Sawa kabisa. Sasa hebu tueleze sasa mama, katika kwaya wewe unaimba sauti ya ngapi?
Oh, nashukuru kwa swali lako zuri. Mimi si mwimbaji.
Lakini umevaa sare umeonekana the best kabisa yani.
Nimevaa sare hii kwa ajili ya watoto wangu hawa.
Wow. Haya, sasa mama we kama Mkuria, hebu tupe kauli mbiu ya mwaka huu ni Mungu kwanza mengine baadaye.
Ndio.
Huku umeweka pozi lako na la kichungaji, la mke wa mchungaji, maana na wewe ni mchungaji tu.
Ndio.
Pozi la kichungaji, afu unawaambia watazamaji kauli mbiu ni Mungu kwanza mengine baadaye.
Ndio.
Mama anafunguka hapo na pozi.
Napofanya hivyo basi niseme kwamba
Nilijua.
kwa kushika silaha hii ni ishara ya kwamba Mungu kwanza, mengine baadaye.
Naitwa Zefania Elias Kenani.
Pengine tueleze sasa, unakuwa unapanga vipi mipango yako kwa ajili ya mambo mengine ya baadaye? Sasa unapanga vipi, mfano mazoezi yanakuwa ni mengi sana nje na kazi, kwako imekaaje?
Kwa upande wa kazi namshukuru Mungu kwa sababu kwaya yetu hii muda wa kujifanyia mazoezi huwa tumejipangia. Kwa hiyo na ule muda ni mzuri kwa sababu ninakuwa nimeshatoka kazini. Kwa hiyo lazima ni join pamoja.
Oh.
Naam.
Mwambie watazamaji sasa, wewe kabila gani?
Kuria moja.
Kuria. Sasa naomba uwaambie watazamaji kwa Kikuria, Mungu kwanza mengine baadaye, ukiandaa pozi lako.
Mimi Mdar es Salaam sasa, Mungu kwanza, wengine baadaye.
Haya mtazamaji, tulikuwa nje na sasa hivi tumeingia ndani ya kanisa hili la Nyangoto na bado tunaendelea na kipengele chetu cha uimbaji na kipaji. Tupo na waimbaji wa kwaya ya Amani kutoka hapa Nyangoto, mtaa wa Kiribo. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Tunaanza na mwimbaji huyu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Esther Peter Avia.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ninaimba sauti ya pili.
Sauti ya pili.
Kuna wimbo mmoja ambao umekuwa ni icon sana, natamani kufika ile. Unaweza kaimba kidogo kwenye kionjo kile chorus.
Cha mwisho au cha sehemu gani?
Ile natamani kufika.
Okay. Natamani kufika mimi nimwone Yesu.
Wow. Pengine hebu tueleze sasa. Kwa nini unaimba sauti ya pili tu usiimbe ya kwanza?
Hata ya kwanza pia najaribu kidogo. Hapo awali nilikuwaga nikiimba sauti ya kwanza sana. Lakini sijui ni kwa nini sasa hivi siwezi vizuri, ila ya pili naimba vizuri zaidi.
Wewe hapa, asante sana. Tengeneza pause unalopendelea ukiwa umekaa.
Okay. Mimi hata nikikaa hivi huwa na enjoy.
Weka bila gani?
Mimi Mkuria.
Pause la Kikurya weka.
Hamna pozi la Kikurya.
Sasa weka la Kikurya labda tuone.
Pozi la Kikurya labda ningekaa chini nikanyosha miguu. Lakini sasa hapa nimekaa kwenye kiti siwezi nikanyosha miguu.
Ya huko mimbarini. Sawa, hebu waambie watazamaji sasa kwa Kikurya, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Enokwe kwanza agande nyuma.
Ni Mkuria. Sasa hivi tunaenda na mwingine hapa, ni mwalimu wa kwaya. Na mwalimu, tueleze unaitwa nani?
Naitwa Nuhu James.
No James.
Mm.
Jina zuri sana.
Mm.
Pengine hebu tueleze sasa wewe kama mwalimu, mnapataje, mnashirikiana vipi kutengeneza wimbo mkikutana mwalimu mwenzako na wewe mpaka mnatengeneza wimbo?
Mm. Tukikutana walimu, kwa mfano kama kuna mwalimu Dani, napenda kukutana hapa kanisani muda mwingine tukiwa na kinanda pale, tunaweza kukaa tukaanza tu kupiga kinanda tukashangaa wimbo unakuja.
Wimbo unakuja. Aha, sasa hapo sasa tuna kipengele cha uimbaji na kipaji.
Tunashirikiana kwa pamoja. Mm. Mm.
Sasa twende kwenye kipaji sasa.
Mm.
Wewe unaweza ukatengeneza wimbo wowote kwa hapa nikikwambia tu nakupa maneno kadhaa unatengeneza wimbo?
Kiandika maneno natengeneza wimbo na naweka sauti.
Sawa, sisi tuna kipindi chetu kinaitwa Matendo ya Kanisa na vipengele vipo vitatu.
Mm.
Tuna historia ya kanisa, kuna huduma kuu na uimbaji na kipaji.
Mm. Mm.
Sasa hebu naomba utunge kuhusu huo wimbo na waimbaji hapa wataimba kuhusu huo wimbo na ni kuhusu hicho kipindi cha Matendo ya Kanisa.
Mm.
Mnaweza?
Naweza kuweka hayo maneno.
Haya, mtazamaji, leo tunaenda kuimbiwa na waimbaji hawa kuhusu kipindi chetu cha Matendo ya Kanisa. Hebu asikilize.
Matendo ya kanisa, matendo ya kanisa, matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Matendo ya kanisa, matendo ya kanisa, matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Utaijua historia ya kanisa letu la Nyangoto.
Matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Huduma zake ni za ubora, pia tunazusha vipaji.
Matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Utaijua historia ya kanisa letu la Nyangoto.
Matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Huduma zake ni za ubora, pia tunazalisha vipaji.
Matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Matendo.
Matendo ya kanisa, matendo ya kanisa, matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Matendo ya kanisa, matendo ya kanisa, matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Haya, mtazamaji, ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi umeambatana na kipindi hiki kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi.
Ubarikiwe sana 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 sana. Na kama ukituhitaji tuje katika kanisa lako, kanisa lolote la Jumamosi, la Jumapili, sisi tunakuja kwa sababu ni matendo ya kanisa. Na nilikuwa nanyi mwenyeji wenu kwa siku ya leo, naitwa Yohana Benjamin. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii ukiandika Matendo ya Kanisa. Na mimi ukinifuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram ukiandika mtangazaji Yohana, utanikuta kwa uzuri kabisa. Sina la ziada zaidi ya kusema Mungu kwanza, mengine baadaye.
Baadaye.